HR assessment hii tunaenda kuijadili na kuitolea maoni, peke yake haitofanya kazi. Kuna mfumo mpya ambao huko zamani tulikuwa tunautumia sana, ulikuwa unaitwa OPRAS, sasa hivi tumekuja na PEPMIS na PIPMIS. HR assessment tukwenda kuifanya tukijumlisha na PEPMIS na PIPMIS itatupa exactly watumishi wa aina gani tunawahitaji sehemu fulani na wangapi, watumishi wangapi wakafanye nini. Baada ya kupata hayo, itatupa nafasi nzuri sana ya kushauri halmashauri ya Bahi inahitaji watumishi kadhaa wa majukumu haya. Sasa ni vizuri, kwa sababu mmekuja hapa kama wawakilishi wa sehemu kubwa ya utumishi wa umma, ni vizuri mkatoa maoni ya namna ya kujenga katika kuhakikisha hii HR assessment inafanyika vizuri na serikali kuja na idadi na mapendekezo kamili ya idadi ya watu wangapi na wa aina gani wanatakiwa wapi. Moja ya kazi ambayo imeshaanza kufanyika kwa mfumo huu inatathmini kada ya walimu na imebaini mapungufu na wingi wa watumishi. Lakini leo nyie wote mashahidi kwamba kila mkurugenzi tutakayemuuliza wa halmashauri atakwambia kwake watumishi hawatoshi, lakini hawezi kukuambia kwamba hawatoshi kwa sababu tu walimu wa sayansi hawapo au wa arts wako wengi, atakwambia tu hawatoshi. Lakini HR assessment inatupa exact kwamba tuna walimu wa science kadhaa, wa arts kadhaa na mapungufu yetu yako wapi. Lakini vile vile kama nilivyosema, sambamba na PEPMIS na PIPMIS inatuambia vile vile nani ana kazi katika eneo hilo na nani hana kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba maoni tutakayotoa hapa na kazi tunaenda kuijadili, tukioanisha na mifumo hii mipya inayokuja, itatusaidia sana. Kumbe inawezekana serikali isiajiri watu 43,000 kama ambavyo tunazoea kuona na kuonekana inafanya kazi, badala yake ikaajiri watu 6,000 ambao exactly wataenda kufanya kazi fulani na ikatoa majibu.
Ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi imeandaa mfumo wa uandaaji wa mahitaji ya watumishi ambayo kwa wengi hapa tulikuwa tunaijua Joblist. Sasa ilikuwa na changamoto zake, ofisi yako ikawa imeamua kutengeneza mfumo ambao tunaitwa HR assessment. Lakini kubwa ambalo linatufanya mpaka leo tuje hapa ni ule uhalisia wa yale tunayoyaandaa. Sasa kila mmoja atarudi ofisini kwake, kile ambacho wanapitisha kama ni dara, kama ni AS, kama ni huko HR kule halmashauri, kile ambacho unakiandaa kama huwa kinakuwa na uhalisia kiasi gani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taasisi za serikali watumishi wanaweza kujulikana kwa majina. Ukianza kuwatafuta kipande iko wapi, unaweza ukashangaa iko Dodoma, lakini kituo sicho kile anachosomeka. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Sasa yote kwa ujumla wake, ofisi yako ikawa imepewa maelekezo na serikali kwamba iandae mfumo ambao utatusaidia mahitaji ambayo yako karibu na uhalisia. Mengine mengi nafikiri tutazungumza kwenye ufunguzi, lakini nifikiri niseme haya kidogo kwamba tuna changamoto huko nje ambayo inabidi